Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuelezea kwamba Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania lina majukumu mawili makubwa. Ya kwanza ikiwa ni kuelimisha jamii kuhusu uhifadhi, au sisi kama TANAPA kuhakikisha kwamba maeneo yetu ambayo yameainishwa kama maeneo ya hifadhi za taifa yanahifadhiwa, lakini pia la pili kutoa fursa za utalii, fursa za uwekezaji, lakini kutoa nafasi sasa kwa watalii kufurahia maeneo hayo kwa maana ya kufanya utalii. Katika tamasha hili ambalo tunaenda kuwepo kesho, tamasha la uwekezaji katika sekta ya utalii ambalo litafanyika kuanzia tarehe 24 kesho. Taasisi yetu Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania tutakuwepo katika kutoa au kuhabarisha wananchi katika maeneo haya mawili makubwa, kwanza utalii, lakini ya pili uwekezaji. Kwa hiyo tutakuwepo katika banda letu la Wizara ya Maliasili na Utalii kutoa hizo taarifa namna ya kufika katika hifadhi hizi, lakini kile kilichopo katika maeneo haya ya hifadhi za taifa. Lakini pili, katika kongamano ambalo litafanyika pia tutatoa mada zetu ambazo zitaonesha fursa zilizopo za utalii, lakini na vivutio ambavyo viko katika hifadhi zetu za taifa.
Kauli mbiu inasema utalii na uwekezaji kwa maendeleo ya taifa. Vijana tunahitaji wapate nafasi, wapate fursa za kuwekeza. Tuna Ziwa Victoria, tuna baadhi ya maeneo kadhaa ambayo yanahitaji uwekezaji. Wapo vijana wengi ambao wapo tu wamehitimu vyuo, hawajapata nafasi, pengine wana mawazo mazuri, lakini wameshindwa pa kuyafikisha yale mawazo. Wengine ndio wamepungukiwa mtaji, lakini tunafanyaje? Ndio maana tamaduni tukaja na forum kwamba tuwakutanishe sasa vijana na hizi taasisi. Niwaombe sana wadau wajitokeze kwenye maonyesho ya bidhaa za utalii, lakini pia wajitokeze katika kongamano la uwekezaji katika sekta ya utalii.
Kupitia kongamano hili ambalo lina kauli mbiu inayosema utalii na uwekezaji kwa maendeleo ya taifa, tunaona kama ni fursa kubwa sisi kituo cha uwekezaji kuweza kushiriki na kuwashika mkono wao wenzetu ili tuweze kutangaza fursa za utalii ambazo zinapatikana kanda ya Ziwa. Pamoja na kutangaza fursa za utalii, pia tutawajengea vijana wetu uelewa wa namna kituo cha uwekezaji kinavyoweza kushirikiana nao ili waweze kutimiza ndoto zao za kuwekeza katika sekta ya utalii. Kwa hiyo tunaiona hii kama ni fursa ambayo tunaweza tukashirikiana na wenzetu wa tamaduni kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko kanda ya Ziwa ili tuweze kuendeleza taifa letu kwa upande wa utalii.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.